Na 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 na.
Oa we. Pacha kaenda wapi humu ndani?
Sijajua kaenda wapi.
Labda naomba nimtaje kwa jina lake. MBEMBE kaenda wapi humu ndani?
Nimekwambia sijajua kaenda wapi.
Kwa hiyo wewe ina maana wewe hujui kazi yako humu ndani. Wewe si unalipwa mshahara mzee? Mwisho wa mwezi unakuwa kimbelembele kuchukua hela. We mwanangu unakuwaje?
Kwani kazi yangu ni ulinzi?
Sio ulinzi. Kazi yako hapa ndani mtu akiwa anatoka lazima umuulize, we jamaa unaenda wapi? Ila hapo kwenye kuuliza jamaa anaenda wapi, isiwe mimi. Mimi sio nikitoka usiniulize. Na pacha hao, wewe uniulize wewe nani bobu. Ila wewe mwenyewe kunakuwa na vitengo maalum, wewe unakuwa navyo hivyo vitengo kwamba mimi natoka nakwambia wewe pacha, sio pacha wewe. Wewe mwanangu Magesa, familia nisikilize kwa makini. Mimi natoka niweke kitonge changu kwenye masuala yako ya upishi kule jikoni. Ukishapika lazima nikuage. Ninapokuaga unanikia kwa ugali kangu. Kwa hiyo mwamba naye kwa kuwa anapenda kula lazima akuage. Ndio maana nakuuliza mwanangu kaenda wapi? Mwanangu wa faida pacha.
Uchungu. Nataka nikujibuje? Nishakwambia sijajua kaenda wapi.
Wewe unanifokea mimi? Wewe nisikize mzee. Usijikute wewe unajua sana. Naomba uniambie pacha kaenda wapi ndani?
Unajua atakupasua. Uchungu utakupasua.
Wasikia? Hapa niache kidogo. Huyu jamaa ukiona anafika hii stage au kwambia nitakupasua. Unajua amekasirika afu yuko true na kitu ambacho anakizungumza. Hapa sasa mwanangu hapa itabidi nijishauri, nijiulize, nijijibu mwenyewe kwenye maisha yangu. Sasa pacha toka kaenda wapi? Hapo najijibu, sijui. Unaondokaje bila kuniaga? Najijibu tena, sijui. Maana kichwa kilichokuwepo hapa chini ni kichwa kibovu. Kichwa ambacho nakitegemea ni cha juu. Kichwa cha chini kibovu, cha juu ndo kizima. Kichwa cha juu ni cha kwangu, cha chini cha yule jamaa hapo chini. Anakaa hapo anasokota rasta, unaweza kama mtu wa maana, anajifananisha na yule jamaa. Wasanii hao usiwatagi hao. Wanakuwaga na lawama. Oa. Pacha popote ulipo mwanangu, leo nakutafuta, udi uvumba. Yaani kama umetoka na mimi natoka, mguu wako mguu wangu. Naenda na viatu vyako na vijua, natafuta kwa alama. Natafuta kwa alama. Maana hapa nijiulize mwenyewe, nijishauri mwenyewe kwenye maisha yangu. Acha tu nitoboe. Kwa heri. Naondoka. Sio wewe hapo chini, najaga mwenyewe uchungu. Naondoka. Kwa heri. Mimi usije ukajipa bichwa hapo chini oh. Maana iko chako ni kichwa. Sasa usije ukajipa bichwa. Oh, kaniaga kwa heri. Najaga mwenyewe kwa heri uchungu. Naenda kumtafuta mwanangu sana, mwanangu wa faida. Safari njema. Sio wewe, ni mimi mwenyewe safari njema. Usijisikie kwamba oh, labda nimekuaga nimekwambia safari njema. Sijakuaga wewe, najiaga mwenyewe uchungu, safari njema. Kamtafute mwana wa faida. Oya mwanangu koko ulipo. Nakuja baba. Pompo lipo lipo po, pompo lipo lipo la.
Penzi la jini, penzi la jini, mwenzenu naogopa tendo la ndoa.
Oya, oya hey, oya marasta. Vandame marasta. Oya sikiliza nikwambie kitu kimoja mwanangu. Unajua sisi tuna maswali yetu tunajiuliza juu yako lakini hatupati majibu ya kueleweka mzee wetu. Mbona ukati tamaa mzee wetu wewe? Una roho gani? Una roho ya paka? Haya, Tuseme basi kule kijijini kazi yako ilikuwa ni ya usigeli. Ulikuwa unapika na kuosha vyombo. Haya, huku ni kijijini mwanangu, maisha ni magumu ndugu yetu, unatubana bana sana. Haya, huku unafanya kazi gani ambayo inakufanya uendelee kuwepo hapo mwanangu? Kufagia hata sisi tunaweza tukafagia mwanangu. Maana unakuwa king'ang'anizi ushindwa kuondoka kwa sababu gani mzee wetu wewe? Eti mwanangu.
Labda swali la msingi ambalo la kukuuliza wewe ni swali moja. Kule mjini ulikuwa unalipwa shilingi ngapi na wewe bosi wako? Kwa sababu mausigeli, acha mausigeli, hata mausiboi wakatakata maua.
Haina haja ya kujibu hilo swali. Mausigeli yote na kuambia mimi mwanangu amezidi sana 50,000 60, hapo ndo kazidi hapo.
Sawa. Sawa. Sasa hiyo 50,000, 30, 20 kuna watu wanalipwa hivyo. Bosi wako huko anaipata mwaka mzima. Wewe unalipwa shilingi ngapi mpaka bado unang'ang'ania?
Kwa siku anakuja lalamika anapata 2000 1000. 1000 yenyewe hiyo aliachia simu na jini anaweka bando.
Haya, ipige hesabu hiyo.
Atakulipa nini? Cha kufanya cha kukushauri wewe mwanaume usipende vitonga mdogo wangu we.
Vikamseleleko sio vizuri.
Vikamseleleka sio vizuri. Wewe unaweza ukauponza wewe, cha msingi ondoka hapa katafute maisha yako, pengine hapo huwezi kufanikiwa mwanangu.
Unaweza ukauponza.
We chakula kinatakiwa kiende na bajeti ya watu watatu wanne watano, au sio? Sasa wewe ukiwa hivyo natuzidia mwanangu, tunakuwa tushibi vizuri ndugu yetu.
Na anakula sana.
Unakula sana ndugu yetu, unapotea, au sio?
Unapotea hapo.
Wewe fanya uondoke, wewe aga mwanangu, omba safari muda wote, omba ruhusa, ondoka.
Unazugazuga labda au ukiona mambo yanazidi kuwa moto unachukua begi lako hapa, unaiba hela, unamwibia tu ule mkubwa hela.
Unasepa hata bila kuaga. Hapo tunaonekana sisi wezi.
Si anaiba yeye, anaiba na kwenye begi lake nauli.
Hamna hiyo hapo.
Wafanyakazi wengi wanafanya hivyo.
Kweli eh?
Wanaiba hela.
Sawa, nimemkubalia pacha. Unaiba hela unaondoka. Shida iko wapi sasa hapo?
Bembe, uchungu. Umeongea maneno mengi sana. Unanielewa? Lakini cha kuambia ni hivi sawa. Hapa nyie kama mjaondoka mimi siondoki. Kwa sababu hapa tumekuja wote. Kuwakuta ni wakuta mjini. Hapa tuko wote mzee, siondoki.
Wewe mwanangu acha tamaa, ona tujua sisi, usifanye kama pacha. Maana kama anafanya kama anatujua sana mzee.
Asa mwanangu ataka eti kama si atuondoke nawe ondoke, tumeoana hapa.
Tumekuoa.
Hamjanioa ila nyinyi ndio mmeoana sababu mnatembea muda wote. Na mawazo yenu ni mamoja.
Na pacha, hamna jiwe la karibu hapo.
Wewe nisikize kwa makini mwanangu.
Oya msikilize pacha akishakasirika anaga utani.
Mi fighter, mi mpambanaji, nisikilize. Kule mwanangu, ngoja nikupe siri ambayo wewe hujui. Kule mjini kuna kitu kilikutetea, lakini siku ile ndio ilikuwa mwisho wa kazi yako na ilikuwa mwisho wa maisha yako. Sasa nisikilize kwa makini, nikuelekeze. Huku mjini hakuna kugombelezea. Mzee, pale tunatumia majiko ya kuni yale, si ndio? Wewe mzee, nakupiga na ya kichwa, ule moto unaunguza nywele zako, nywele zako zinaungua na unawaka moto.
Pacha. Unaungua. Unasikia? Hapo sikiliza wewe. Ina maana umeridhika maisha haya mshikaji wangu eh? Umeridhika tunavyokula mlenda? Umeridhika?
Sio swali.
Sio swali eh? Umeridhika unavyofegia bila kulipwa?
Sio swali.
Umeridhika kula maboga?
Sio swali.
Umeridhika kunde?
Sio swali.
Makande?
Sio swali.
King'ang'anizi mwanangu aka.
Miogo, viazi, mapapai unayavundika, unayakata, unayatia jivu, kesho yake ndo tunakula.
Sio swali. Sio swali. Sio swali.
Ndio anaiva.
Sio swali.
Bana jamaa king'ang'anizi.
We kaza mwanangu, endelea kukaza mzee.
Anakaza.
Kaza.
Wewe asikia wewe si tunakunyosha mwanangu tama.
Wewe endelea kukaza.
Hapo.
Wewe tulia tulia.
Oh, Bembe, njoo, njoo.
Oh. Vipi? Bana kaka, wewe subiri kwanza. Alafu umeshikana nini? Alafu unanitisha tisha mwanangu. Wewe sikia mwanangu. Fanya tu wame mwanangu. Bana king'ang'anizi wewe.
Hivi Bembe umekuwaje rafiki yangu? Mbona huko hivyo? Huko nyuma hukuwa hivyo mwanangu, namfuata uchungu.
Acha upuuzi huku nyuma nilikuwaje uliniona nyuma?
Sikia basi, ngoja nikwambie.
Huko nyuma wewe nyuma kwako kulikuwa hivyo.
Ah, tuachane huko nyuma. Sawa. Uchungu anakupeleka sana. Na ukiangalia kichwani mwako amejaa mawazo ya uchungu.
Ananipeleka.
Uchungu anakupa plani. Lakini uchungu anakosea anapokuambia sasa mwanangu bora kwenda kijana mwanangu.
Kweli.
Kupata kiriziki cha 20,000 30,000 mwanangu kama sana mwanangu nataka kunifukuza kwa sababu.
Auli sana eh? Ah, kwa tusikufukuze. Unajua hata mwenyewe nikifikiria sasa sababu inayonifanya mimi nikufukuze wewe ni ipi? Nakosa sababu.
Unaona sasa kuna maana gani kunifukuza mimi?
Kumbe maana hamna eh?
Hakuna maana.
Sema kielele na unacho sasa.
Nani?
Wewe.
Mimi au wewe?
Ah, kwa mimi hapo. Yaani makosa yote yangu sasa hivi.
Ndio.
Ah, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umenigusa sawa eh? Sawa. Kwa mimi niachane na uchungu kabisa yani.
Sio swali.
Niachane naye.
Sio swali.
So swali.
Ndio.
Aya, njoo nikwambie mimi sasa. So swali.
Dadangu Pembe, hivi kama mtu umemtafuta siku za nyuma zilizopita na mpaka leo bado unamtafuta haukumuona, natambua ana dawa mwilini mwake, wanakinga na uwezo ukawaona, yaani uwezo ukawaona kabisa.
Naam.
Cha kukushauri dadangu, haina budi uachane nao.
Kaka, mbona kama unajisahaulisha? Hmm? Ina maana umesahau kwamba mimi ni malkia ajaye?
Nalijua hilo dadangu.
Na ili niwe malkia aliyekamilika, ni lazima niwe na mtu ambaye damu yake imechaguliwa kwenye ulimwengu wetu wa majini. Na si mwingine ni Asmit kaka. Sasa kwa nini unaniambia niachane naye?
Yaani ni kweli katika hii familia si tunapenda damu yao, sio mapenzi kama unavyofikiria wewe. Alafu mbona familia kubwa sana ninavyoiona? Cha kushauri dadangu, tafuta mwingine katika familia hii hii, aidha awe kaka yake awe mdogo wake, ili mradi zoezi letu lisiishie hapa, liendelee na kuendelea, ili mradi upewe uongozi. Dadangu, sio nielewa kwa makini,
Kaka, mimi nakuelewa. Lakini sasa nawezaje?
nitakusaidia, ila nisipokuambia jambo mara nyingine unielewe.
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini.
Mbembe, Uchungu. Toka tumefika hapa hatujawahi kukaa kikao cha jini yoyote.
Mbona panua mzee?
Wewe mwenyewe si umeweka chini katikati.
Ona kaja ninipanulia mzee wangu, mbona kama nataka tu.
Basi nipanulie wewe.
Oya nyie, acheni ujinga. Acheni upumbavu. Nimewaita hapa kwa ujinga wenu huo mnaofanya.
Pacha. Unaona kinachoendelea eh?
Ngoja kwa nimsikizie pointi yake, alafu nitajua.
Haya.
Uchungu, Mbembe, nyinyi watu wazima na mnajielewa na mnajua nini mnafanya katika maisha.
Tunajielewa na uhakika.
Eti akili hatuna sisi.
Hamjielewi kwenye machizi.
Vijana wa hovyo.
Sasa pointi hiyo, kani hivyo nyinyi ni machizi msiojielewa, ila mnajua nini mnafanya.
Sasa kuna chizi gani anajua anachokifanya? Yaani sisi ni gentlemen. Tuna akili timamu. Sema wewe ndio chizi ambaye umeshindwa kujua sisi tunataka nini kwenye maisha yetu.
Machizo wa kujichetua, sio machizo waliokuwa na akili. Akili zetu ziko pale pale, lakini tunajichetua ili tuishi maisha yaende kwa uwezo wa Mungu.
Pale pale. Sio yaende ili tuwanyoshe ndio tupeleka ovyo.
Sasa iko hivi, katika
Uso mji kijiji.
Kijiji.
huu mji
Kijiji.
hakuna mtu yoyote mwenye amri ya kumfukuza mtu zaidi yangu mimi.
Uongo. Uongo ni mama au pacha. Mtu mwenye mamlaka kumfukuza mwenzake nani? Si mama.
Mama.
Na sisi hapa vijeuri
Na mama na sisi pia tuna mamlaka kwa sababu sisi ni familia.
tuna mamlaka, tuna power.
Toka mjini mama anatushaisha sisi ni familia, tuna mamlaka kama wewe.
Family kama wewe
Sasa sitaki niongee sana, ila mlichokifanya mimi kimenifikia. Lakini pia hii siku ya leo ni siku ya mwisho mimi kuitisha kikao kuenda kuongea mambo kama haya.
Bora.
afadhali. Kwa hata tukifanya chochote sasa hivi ukaushe sasa.
Hatuiti kikao Uwe na kaba na
Uwe na kaba sasa.
Sasa ni bora hata nikakaushia, ila nitakachowafanyia mtamkumbuka Shayo kaenda wapi.
mikazo.
We, hayo.
Oa. Mbona kama tuchimba mikwala huko karudiana na jini ni?
Hatuwezi kujua. Ila mikazo zero huyo. Katoto toka shirikina.
Mikazo zero.
Kama jojo yule mganga ni hatari. Wote na mama wako kaa nao mbali hao mzee.
Na huko inaonekana huko uchawi ndipo ulipojao.
Tukubali mwanangu.
Oya baridi mwanangu, utatufanya unachojisikia.
Sawa. Kumbe mtoto yeye snitch eh.
Ninachokiomba kutoka kwenu sasa hivi ushirikiano. Huu ni ndugu yenu. Sitaki ujinga ujinga, sitaki mizozo katika hii nyumba. Nahitaji ushirikiano.
Samahani, we, si ndugu yako sisi.
Nyie ndugu zangu.
Na nani?
Wote.
Alafu Mbembe wewe ndo mkorofi katika hii nyumba wewe.
Mbembe sio mkorofi, Mbembe anamfuatisha uchungu.
Nimefanya nini? We mwanangu, sasa sikia, nisikie ngombe vizuri Asmiti. Wewe unataka kikao kiharibike. Yaani kikao kinaharibika so muda.
Alafu wewe mwanangu usinifokee sawa?
Wewe unasemaje?
Oh, atakupasua. Oh, wewe.
Pacha, pacha.
Nishikilie, nigombelezee, nishikilie.
Takupasua, takupasua.
Wewe nishikilie mikono, nishikilie mikono.
Tulia wewe, tulia. Umpase mimi nikiwa hapo.
Wewe unasemaje? Wewe unatakaje mwanangu?
Unasema pacha, pacha vipi mzee?
Oh, mwachie, mwachie, mwachie aje, mwachie aje.
Subiri.
Usije ukajaribu kuniachia. Wewe unasemaje?
Mwachie, mwachie aje.
Wewe pacha sikia. Pacha.
Una bahati nimeshikwa.
Wewe usinichukulie poa mwanangu. Mimi mbaya.
Oya,
Oya pacha. Pacha. Oya, nimeshakuachia basi kapigana naye.
Bizo, Magesa, Mbembe, Uchungu.
Naam.
Sasa mnafanya nini hiki? Natoka kuongea nini, mnafanya nini?
Pacha, acha baba yule pale kijeba ule mwenzako ananyanya machuma. Kaza.
Yaani hapo ungeniachia tu.
Ungeumizwa.
Dakika oo.
Yaani tayari sasa hivi tunaimba nyimbo fulani za kupeleka mtu monchwari. Da.
Tumpeleke bwana huyu.
Bwana huyu wapi wapi kwenye nyumba yake ya milele.
Tuache.
Da.
Oya, wewe ndio umeitisha kikao. Naomba ufunge kikao kisharibika.
Tushakuelewa.
Nimesema alianzisha kikao afunge kikao mwanangu, funga kikao.
Tushakuelewa mzee. Si
Mbembe, Mbembe. Punguza kwa mbele mbele front. Punguza umbambamba. Nitakuja nafanya kitu kibaya nyinyi. Sasa mimi nimeshamaliza. Sije kuongea tena.
Sawa.
Sawa.
Baba uhami eh?
Na maji.
Kaza. Ovyo.
Afu mikwala ila alikuwa anaumia.
Mikwara tu. Ana lolote nani? Nani?
Yule.
Labda mimi hapa ningekusaidia. La sivyo
Mbona sasa bosi kaondoka eti bosi huku kijijini sijui nani kaondoka, Asmiti kaondoka na yeye anaondoka.
hamna bosi huku. Wote wanatuogopa usichokijua.
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa, ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto. Mara purukusha nenda na bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazinzo mengi nayaona, ila nayapotezea, msaada juu ya msaada, naogopa ninazoea, mazinzo mengi nayaona.
Inakuwaje mwanangu?
Bila kumwagilia.
We mwanangu, toka lini umeanza majibu ya shombo wewe?
Shombo eh? Shombo. Itakuwa toka leo sasa.
Yaani manake hayo majibu ya shombo ndio umeanza leo. Mimi nakuuliza nikiwa na akili zangu timamu kama mtu mzima, nimekuja na mimi mtu mzima mwenzako. Nakuuliza inakuwaje? Yaani hiyo ni usera manake za saizi. Wewe unanijibu unavyojisikia mzee. Vipi bobu? Unanijibu eti bila kumwagiliwa. Vipi wewe?
Oh, uchungu. Acha dharau. Kwa hiyo unataka mimi nijibu niitikie sasa wewe za saizi. Kipimo nifanye. Acha dharau. Nihitaji dalili zako. Ongea kilichokuleta chapo.
Kwa hiyo mwanangu wewe siku hizi kitu kidogo nikija nikizungumza naye unaniambia eti ongea kilichokuleta. Yaani mimi niende kwenye main point, niongee point. Mwanangu, vipi mzee? Mbona unakuwa hivyo mwanangu? Mbona unabadilika? Yaani wewe unachokosea katika dunia ni hicho. Hakuna kingine chochote unachokosea zaidi ya hicho. Unajua wewe ni mwanangu sana. Na ukiwa kama mwanangu sana, sisi tunapendana, sisi wana. Kuna muda tuwe sawa katika uwana. Tusipende kukosana kosana kila muda. Tunapotea. Sikia kwa kitu kimoja. Mimi na wewe pamoja na mwanangu Pacha Mbembe, letu linatakiwa liwe moja. Unajua maana ya kuwa moja?
Zali limeniponza, kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa, ndani sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Wenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto, mbaya na mwota ye mama mi baba watoto. Mara purukusha nenda na bagariki, kimiujiza mtu anapotea.
Oya mwanangu, hii mboga au dawa? Sijajua. Ladha yake ikoje? Naiona. Naiona. Hapo huwezi kujua ladha mpaka uonje.
Nionje. Yaani hapa na uelewa ugali tu, ugali ndio
Umemaintain kote kote huko common, hata kule tulikuwa nao ugali mweupe huko. Ah. Yaani kijiji kimeendelea kwenye ugali mweupe tu.
Bwana. Sasa mpaka ulisubiria hivyo mwanangu sekunde ngapi hizo?
Tunafanyaje mzee? Ah, afu zinavutana zinarudi. Ah. Eh? Ah, hiyo nzuri hiyo. Sasa umenisurprise. Ulijuaje mbinu ya kivita mwanangu?
Niweka
Hmm? Ah, yaani mwanangu hapa ugali ndo uko common. Mjini ulikuwepo na huko kijijini ugali mweupe upo.
sembe.
Sembe.
Super sembe.
Ah. Ah. Hii hapo zinavutana mwanangu. Cheki.
Hiyo ndio ikoje?
Oh, sielewi mwanangu. Sasa hapa nakulaje hapa? Mpaka usubirie katika leo hii. Sasa kama hapo Mungu anasaidia.
Tamu
Unapata? Mpaka tamu nimeelewa. Ulijuaje mbinu za kivita hiyo?
Hizi mbinu hizi nilizijua kipindi hicho. Hapa nimekumbuka na refresh mind katika akili yangu. Nakumbuka kuna babu yangu alikuwa anaitwa Babu Peter.
Pita.
Yule Babu Peter alikuwa anachunga mbuzi. Sasa alikuwa anapiga marimba yake hivi. Alitoka mjini akaja kijijini. Mimi kipindi hicho nipo kijijini mbali sana huko pa juu kiwango minazi.
Nazi.
Kulikuwa na simba alikuwa kudiembe. Alikuwa akipiga marimba yake anataka diru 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 diru, afa anaimba pita chunga mbuzi kudiembe, pita pita chunga mbuzi kudiembe.
Jembe. Yo. Ah, shika jembe, shika mkono tumalizie chakula.
Wakati wa mlenda yeye huwa anakata na visu. Sasa mimi nakata na kisu. Yeye vile visu vilikuwa visu viwili. Sasa tunaita mkasi.
Mkasi.
Yeye alikuwa anakata na mkasi tap anakula.
Hii nzuri.
Mbembe na Uchungu. Hebu kuleni.
Sawa.
Tunakula.
Bado hamjazoea tu hivi vyakula. Mbona siku zote mnakula?
We. Havizoeleki.
Na haviwezi kuzoeleka. Yenyewe havizoeleki.
Kisu.
Piga kisu.
Pacha, nipigie na mimi hapo. Nipigie. Safi. Nipigie na nyingine nadondoka hiyo. Hiyo.
Cancel.
Hiyo. Safi.
Yo.
Safi.
Yo.
Hapo mpaka ushibe hapa. Huu mkono wako ushachoka maana kabla na hivyo.
Hapa tumekuwa mahotelini tulikuwa tunatumia, wanakuwa na kisu wanakata, alafu wanachoma na uma.
Uma.
Wanakula. Sasa tukiwa mlenda wanatushangaa.
Sema mwanangu hichi kijiji wametukomoa.
Kije kigumu.
Angalia sura zao wote hao mwanangu. Sura zao zinaendana na maisha kabisa.
Maisha yao. Angalia huyu jamaa. Angalia mama. Mwangalia Smith huyu hatumteti, tunaongea live.
Live bila chenga.
Ila mama utamkosea heshima.
Mioni yake yani ukiangalia hivi inaonekana mlenda, shika hadi mlenda inaonekana kwenye miwani, angalia. Angalia vizuri miwani kwa mbali, safi safi safi. Sasa hapo tutafute panga mwanangu, unaona kama kisu kinachoka.
Kisu katika kisu unaweza ukarudisha mara mbili. Lakini katika panga unaweza kupiga mara moja pap.
Pap. Kat.
Ni watoto. Hebu kuleni, mnaongea tu, mnaongea tu. Mjue kama huku mnakula huku mnaongea ni kitu ambacho cha hatari sana. Chakula kitakuja kuwapalia, mnajua.
Kila mtu na imani yake. Imani yako inavyokutuma kama tokila kuna kumkosea sijui nani.
Pata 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 kata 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 kata.
Okay.
Oyo kata.
Oyo.
Kata tena. Safi.
Zali limeniponza kichwa kina maswali, sijui nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Wenzenu naongozwa ndani, sina kauli, limenikamata penzi la jini, penzi la jini, penzi la jini. Mwenzenu naogopa tendo la ndoa hadi kwenye ndoto mbaya na mwota ye mama mi baba watoto, mara purukushani ndani ya bagariki, kimiujiza mtu anapotea, kinaisha kile kinakuja hiki, furaha yote inanipotea, msaada juu ya msaada.